Mi yenyewe nashindwa hii Kenya. Kuna viongozi wengine wanataka wajulikane kwa umaarufu kwa kutukanana. Sasa kama ni makabii, si tuko natukanana tukiwa shule. Itakuwaje mtu anapenda makabii sana na yeye anataka kuwa president? Anatuonyesha tukananange, yani tukananange, yani mtu sasa anasema ati sijui mara nini mjinga, muganga, sijui nini, hizo zote zinatoka wapi? Wewe wakati ulikuwa na yeye ukifanya naye kazi ukimfuata nyuma, alikuwa kwako mganga, wakati hiyo sasa ndio umeona umefunguka macho. Mimi nashangaa na watu wengine, si mtusaidie, mtutafutie wale leaders wazuri, na tunaona kwa baba na mama. Wewe jamaa ni Ruto, mimi nitakuita wewe Ruto, mimi nitakuita Ruto kwa sababu sasa wewe ni mtu ni kama sisi huku chini tunatukanana hapa, hata siku hizi tumeacha matusi, wewe ndio umebaki nayo. Utasemaje mara sijui mtoto wako anataka kuuliwa? Sasa basi wewe basi umeua wangapi? Umeua wangapi? Umeua wangapi? Juu sasa kwako isiguzwe. Mkuki tuliambiwa na Raila, mkuki ni mbaya kwa ni mzuri kwa nguruwe, ikidunga nguruwe juu ni chakula utakula ni kitoweo. Lakini sasa kwako sasa ni mbaya, itaua watoto. Sisi tufafanulie watoto ni watoto wako, ni watoto gani wenye wanataka kuguzwa, wenye wewe mwenyewe unaona. Yaani ni wewe mwenyewe ndio uko na shida na tena unataka kusumbua watu wengine. Mimi nimekerwa na hiyo mambo. Kiongozi hafai kukuwa matusi. Kiongozi inafaa kila siku anahubiri amani, kila siku anahubiri chenye atafanyia wananchi, lakini si kila siku anasimama akimaliza statement yake ni matusi na machuki na shetani, sijui iko na chura, roho yake sijui iko na chura, iko na nyoka, iko na sijui chameleon. Unajua kuwa na hizo roho ya vitu mbaya mbaya hutakuwa mzuri. Si ukuwe na angalau unaenda kanisa, si wao wakusaidia hao wachungaji wakupea hata msarabu weke ndani ya roho, weka ile mafuta ya Holy Spirit ndani, kuanga na nguo ya white kama hii ya hawa watu Waislamu, uvaange at least ukuwe ubiri amani vizuri. Asanteni.